Inasema kwamba wasamehe waliokukosea.
Tukosea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaposoma Biblia inatuambia kwamba tukiingia katika Biblia yetu unaambiwa kwamba wasamehe waliokukosea nawe ufanye namna gani? Usamehewa.
Utasamehewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu usiposamea wakati hiyo, hata utengeneze maombi yako, hata utengeneze mahali ambapo unatengeneza pakaa mzuri aina gani, hata uchukue sadaka aina gani uweke mahali pale, hata uchukue ni pesa uweke chini, upige magoti juu ya hizo pesa, kama hujasamea, hakuna maombi yako hayatakubalika mbele ya Mungu.
Yes. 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 Yes.
Utakuwa umekwama mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile kitu ambapo Mungu anataka uweze kusamea, unaposamea maombi yako yanasikika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inaniambia kwamba unaposamea Mungu ataufanya umoyo wake na atabadilisha uso wake uweze kukutazama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ulisamea. Na watu wengi ama sisi tunakaa katika harakati ya kuweza kusema hakika haki tuta haki ni sitasamea, tisa, siwezi samea kwa sababu mimi akanifanyia.
Haki walai. Eh. Kula kiapo.
Na wewe unataka uende usamehewe, uambie kwamba Mungu nataka usikie maombi yangu, na huku wewe umekula kiapo unasema mimi sitakubali kusamea. Hata huyo unaanza kuweka visababu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata saa zingine unasema hata mimi sitawahi, haki ya Mungu sitawahi.
Salimia.
Unataja jina la Mungu kwa hiyo kitu na umesahau kuweza kusamea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Biblia inaniambia kwanza samea, ndio ucreate hiyo nafasi ya maombi.
Yes.
Una create nafasi ya maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati umesamea. Hebu nataka turudi katika sala ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka mtu alisomee hapo katika Biblia. Hapo penye alisema wakati tunapotaka kusali, tusali namna gani?
Salini hivi.
Baba yetu aliye mbinguni. Ehe, hebu soma hapo.
Basi ninyi salini hivi: Baba yetu aliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Ehe. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuende polepole.
Salini.
Kuna kitu hapo nataka twende. Hebu anza.
Baba yetu aliye juu, aliye mbinguni,
Baba yetu aliye juu mbinguni,
jina lako litukuzwe,
jina lake litukuzwe.
ufalme wako uje,
Ufalme wako utoke huko juu mbinguni, kwa sababu huko juu mbinguni ndio penye ufalme wako uko.
Yeah. Yeah.
Ukuje wapi?
Chini.
Hapa chini.
Mm.
Endelea.
Mapenzi yako yatimizwe
Mapenzi yake yatimizwe hapa duniani.
Duniani.
Ehe.
kama huko mbinguni.
Kama mapenzi unajua ya Mungu yako kule juu mbinguni.
Yes.
Lakini anasema ufalme wake ushuke hapa duniani na mapenzi yake ishuke hapa ili ifanye namna gani?
Yeah. Yes.
Yatimize. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mapenzi yake yakitimiza hapa duniani, kila kitu kitakuwa kiko sawa.
Yes. Yes.
Tuendelee.
Utupe leo riziki yetu,
Utupe leo riziki zetu.
utusamehe deni zetu
Utusamee deni zetu.
Then
Ai, kwanza anatuambia kwamba hatusamee deni zetu ambapo tuko nazo. Hizi deni tuko nazo ni gani? Kwa sababu madeni zingine ambapo tuko nazo tumekataa kusamea watu wengine, inakuwa ni deni kwako.
ni kweli. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umefanya vitu ambavyo inakuwa ni ngumu, kwa sababu unapokataa kusamea wengine, hata wewe unakuwa na deni.
Yes, ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unafanya vitu zako vinakwama, hata wewe unakuwa ni mdeni, sasa unaanza kudaiwa kwa sababu ulikataa kusamea.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuendelee hapo tena.
kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu.
Unaona, wacha niwaambie bwana, huyu ni Yesu alikuwa anafunza watu, alikuwa anafunza akaambia tusamee wadeni zetu kama sisi.
Yes. Yes.
Sasa yeye anarudi kwake, anasema kama sisi, kama tunavyosamea wadeni wetu. Nani hawa? Nani hawa?
Watu wametukosea.
Nataka tuangalie vizuri. Nikiwa hapa ninaweza sema kama sisi watu wa Noah message nimeinclude wakina nani?
Yes.